Huko Mwanza, serikali imezigawa tani 3.8 za samaki wachanga aina Sangara waliokaushwa kwa taasisi 13 za umma na binafsi ili kuwezesha wanajumuiya wa taasisi hizo kusherehekea vyema sikukuu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Akikabidhi samaki hao, mkuu wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza, Dr. Leonard Masale amewataka wakuu wa taasisi hizo zikiwemo shule za sekondari, vituo vya kulea watoto yatima na wazee pamoja na gereza kuu la Butimba kuhakikisha kuwa samaki hao wanawafikia walengwa. Taarifa zaidi na Mikusi Butunga kutoka Mwanza.
Samaki hao wenye thamani ya shilingi milioni 19 walikamatwa na kikosi cha doria ya uvuvi kanda ya Mwanza Januari 8 mwaka huu katika mwalo wa Nyakaliro wilayani Sengerema, wakisafirishwa kinyume cha sheria kwenda nchi jirani. Mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale amekabidhi samaki hao kwa wakuu wa taasisi hizo na kuwapa maelekezo ya serikali.
Ndugu zangu magereza, tumesema ni kwa ajili ya nini, mtekeleze hivyo hivyo. Tutafuatilia kambi za wazee, shule mbalimbali. Tunaomba sana mtu asije akakamatwa akibadilisha mgao huu kupeleka maeneo mengine.
Samaki hao aina ya Sangara wanadaiwa kukaushwa na raia wa kigeni kwenye visiwa mbalimbali vilivyoko kwenye ziwa Victoria wilayani Sengerema kinyume cha sheria.
Mtu anatoka nje ya nchi anakuja kuvua hapa kwenye nchi yetu, lakini wenzetu serikali za mitaa, serikali za vijiji zinawaruhusu, hawatoi taarifa kwa watu wa immigration. Ni kitendo cha hatari sana.
Afisa mfawidhi wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Mwanza, Rame Kimongo, ameonya kuwa biashara ya samaki wachanga inatishia uendelevu wa rasilimali za uvuvi katika ziwa Victoria.
Hiyo ni hasara ya rasilimali. Sasa tunavua samaki wachanga, maana yake hawapati muda wa kuendeleza kizazi.
Uvuvi wa kutumia zana haramu katika ziwa Victoria bado ni tatizo kubwa, ambapo juhudi za pamoja zinahitajika ili kuweza kulikabili. Amiko Sibutunga, TBC Mwanza.